Mabibi na mabwana, wananchi wenzetu wa Tanzania, tunawakabidhi Boniface Jacob. Safari ilikuwa ni nzito, ndefu, kazi haikuwa rahisi, lakini mwisho wa siku tumetimiza ahadi yetu kwamba siku moja tutamkabidhi Boniface Jacob kwa familia yake, na siku hiyo imefika leo. Nguvu wote mlikuwa mnaiona ilikuwa inatumika kubwa, na hata hatuelewi sasa mwisho wa siku faida yake ilikuwa ni nini. Mlikuwa mnaona hata uingiaji wa mahakamani ulivyokuwa kwa tabu mpaka mawakili mpaka kwa marafiki wa Boni, lakini mwisho wa siku all that was futile, eh? Empty futile noise. Kwa hiyo tunafurahia, tunaipongeza mahakama kwa kuwa na msimamo, kwa kuwa na courage, hata kwayo tunajua haikuwa rahisi sana, lakini mwisho wa siku kwa pamoja tumeweza kufanya kazi hii na tumemrudishia Mr. Boniface Jacob uhuru wake. Kwa hiyo kama mlivyosikia, shauri litakuja sasa, litatajwa tarehe 21 mwezi wa 10, ambapo sasa tutakuwa tutaendelea na hatua nyingine za kisheria sasa, kwa sababu kama tulivyosema huko mwanzo kwamba kwa kuwa wamechagua kuileta kesi katika namna walivyochagua na kuna mambo yametajwa huko, nafikiri niliwasomea hati ya mashtaka. Sasa muda mwafaka wa kufanya hiyo kazi sasa lakini cha msingi ni kwamba kwa mara nyingine tena tumeweza kufanya kazi kwa ubora. Masharti ni kama ifuatavyo: wadhamini wawili ambao kila mmoja amesign bond ya shilingi milioni 7. Mr. Boniface Jacob ameelekezwa na mahakama kwamba iwapo atakuwa na hitaji la kusafiri nje ya nchi, sio nje ya mji. Mtakumbuka huko mahakamani upande wa mashtaka walijaribu kuleta hoja kwamba apewe masharti mazito ikiwemo ya kusurrender passport yake na nini, na sisi tumepinga. Kwa hiyo mahakama imeweka masharti kwamba akihitaji kusafiri nje ya nchi anaitaarifu mahakama. Nafikiri hakimu alisisitiza sio kuomba ruhusa, anaitaarifu mahakama ili at least iweze kufahamu yuko wapi. Nafikiri kuna sharti ambalo nimesahau kweli. Ni masharti ni hayo tu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho labda kitamzuia kutekeleza majukumu yake.
Kuna hoja ambayo ilikuwa inaendelea kwamba kuna makosa mawili, lakini watu wengi wanafahamu kwamba kosa kubwa ni la msingi ni moja la kuchapisha habari za uongo katika mitandao ya kijamii. Pengine unaweza kufafanua kwenye jicho la kisheria makosa haya mawili yamegawanywa kwenye engo ipi?
Inawezekana sasa hamkupata vizuri. Wacha nifafanue kidogo mambo mawili au matatu. La kwanza, Mr. Boniface Jacob anashtakiwa katika mahakama hii kwa kesi mbili ambazo ziko kwa mahakimu wawili tofauti. Kesi ya kwanza ambayo ilifunguliwa awali anashtakiwa yeye pamoja na Godlisten Malisa kwa kuchapisha habari za ambazo wao wanasema ni za uongo. Hiyo kesi ipo kwa hakimu mwingine anaitwa Mheshimiwa Swalo. Halafu sasa kuna baadaye akakamatwa tena na kushtakiwa na kesi hii ambayo ina hati ya mashtaka ndio ina makosa mawili. Sasa wale walikuwa wanatoa hoja kwamba kwa sababu ana kesi mbili basi mahakama itoe amri kwamba asifanye kosa lingine, hoja ambayo of course nafikiri tulidismiss kirahisi sana kwamba after all hizo ni tuhuma tu, lakini sheria haielekezi vitu vya ajabu namna hii.